Maana hatuheshimu Mungu vile inastahili. Sijui kama tukienda mbinguni tutaaibika. Tukiona malaika vile wanasalimia Mungu, tukiona vile wazee 24 wanalala kifudifudi mbele ya Bwana, vile wanatoa kofia zao, wanatoa heshima zao. Si Biblia inasema wanatoa heshima zao? Wanatoa their crowns. Unajua crown au taji, taji ni kitu ya heshima. Wanavua heshima zao, wanazimwaga mbele ya Mungu wa mbinguni masaa 24. Na hapo ukisikia vile wanaabudu Bwana mbinguni, katika ibada tunajua value au tunajua heshima au tunajua ile bei wanapea Mungu. Maana wanasema utukufu wote ni wake. Huyu ni Mungu wa bei. Wanasema utajiri wote wa dunia mzima na mbingu na enzi zote ni wake. The riches belong to him. Wanasema nguvu zote ni zake. Tunauliza, Mungu ana nguvu kiasi gani? Majibu ni kwamba ana nguvu kiasi yote ya nguvu. Hata hizi nguvu za umeme, Mungu akiamua kutuzimia hizi nguvu zitazimwa tu mara moja, kwa sababu nguvu zote ni zake. Na tukasema kile kina sababu ya kupea kitu au mtu heshima ni uzito ule mtu amebeba. Haleluya. Au bei ile mtu amebeba, au hazina ile mtu amebeba. Na tukaangalia mfano mtu mmoja anaitwa Yusufu. Wakati mfalme wa Misri alitambua Yusufu ni nani, orabashakarabaga. Haleluya. Alipotambua bei ile mtu amebeba ni nini. Unajua mke wa Potifa badala ya kuona bei ya Yusufu katika familia yake, aliona mtu anaweza lala na yeye. Aliona material ya sex katika nyumba yake. Potifa mwenyewe alikuwa na hekima zaidi, aliona utajiri ule Yusufu amebeba, akampatia heshima zake, akamfanya managing director wa kampuni za Potifa, mafamu yake yote, maindustry yake yote, biashara zake zote. Na Biblia inasema kwa kutambua utajiri ambao Yusufu amebeba, Potifa akawa bilionea wa wakati ule. Na ikafika mahali akasema, sitafikiria chochote, naacha mali yangu yote chini ya nani? Ya Yusufu. Maana nimeona kwanza ni mwaminifu, haleluya. Kwanza ni mtakatifu wa Mungu. La tatu, ako na hekima na busara ya kumanage resources. Bwana asifiwe. Akamvalue, akaona bei ya huyu mtu, si nilimnunua akiwa mtumwa, lakini nimeangalia nikamwona ndani yake kuna katresha ndani. Wa haleluya. Ndani yake kuna kautajiri, akatambua hiyo utajiri. Oh, glory to God. Akaona na huyu mtu nikimtoa nguo ya slave, ya mtumwa nimvalishe nguo ya manager, maisha yangu mimi kama Potifa inaweza badilika. Na kwa hivyo nasema hivi ya kwamba heshima inakuja kwa sababu ya kutambua. Na ninaomba Mungu akupatie ufunuo. Maana wakati mwingine tunadharau watu kwa kutotambua hazina iliyo ndani yao. Hey, haleluya. Kutoka leo kuna watu umeweka kule nyuma katika maisha yako, utawatoa nyuma uwapeleke mbele na maisha yako itachange. Kuna milango itafunguka ukigundua utajiri unaokuzingira. Haleluya. Hata kanisa kuna watu wameketi hapo wanaanointing ya CEO. Kumbe wamekaa tu hivi kanisani, hatutumii ile utajiri. Kuna mtu kule Ulaya ataangalia mtu ameketi hapa amfanye CEO, usikie mtu alikuwa anaketi hapa kanisani ndiye ana manage kampuni ya maelfu na mamilioni ya pesa. Kumbe kuna utajiri hatujatambua, na hii yote inakuja kwa sababu ya neno hii tunaita nguvu ya heshima. Bwana asifiwe. Na tukaendelea, nikawapatia watu aina nne au tano mtakana uheshimu. Na tukasema mtu wa kwanza kuheshimu ni Mungu. Wa pili ni baba yako au wahubiri, watumishi wa Mungu, prophet ambao wanakuhudumia na kukuombea katika maisha yako, kwa sababu kuna value wanaleta katika maisha yako. Kuna utajiri unakuja maishani mwako. Wewe kumbuka ulipoingia kanisa, pale uliingilia Hauko vile ulifika kanisa. Maisha yako imepanda bei. Haleluya. Ulikuja ukiwa haujui neno, umejua neno. Ulikuja hujakutana na wahubiri wengine, umekutana mpaka na maaskofu wengi ambao wamepitia mikononi mwa hii madhabahu. Mungu ametumia mtumishi kukulea hadi umefika. Na kama umelelewa kanisani na umetoka utukufu mmoja hadi mwingine, basi kuna bei iko ndani ya mtumishi, kuna value iko ndani ya mtumishi. Na kama unaenjoy hiyo value, unatakikana pia nawe utambue hiyo value. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tulisoma Biblia katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 5 na mstari wa 17 ya kwamba an elder, na zaidi wale wanakufundisha neno wanahitaji heshima maradufu, double honor. They are worth double honor. Na tukaambiwa usifunge ndume wakati analima, kwa sababu unamzuia akule na anahitaji nguvu ya kukuhudumia zaidi. Watu wengi siku hizi wameinukia wachungaji, wamewafunga mdomo, wamewafunga mdomo. Ukisikia mchungaji alibarikiwa na shilingi 17,000 na hiyo yote atapeleka wapi? Ukiona wamama wamepanga kwenda kumwona mchungaji, wapeleke unga, wapeleke sukari, wanasema hiyo sukari yote atapeleka wapi? Kuna watu wanapinga kila wakati, yule analima kwenye shamba la Mungu asikule, asifaidi. Heshima inaweza kufungua milango au inaweza kukufungia milango. The power of honor. Na tukajiuliza jana, unaweza heshimu, unaweza toa heshima zako namna gani? Tukasema heshima si kusema tu na kuheshimu. Heshima inakuja mpaka na matendo, mpaka na matendo. Unaweza sema unaniheshimu, lakini ile mambo unanifanyia itaniambia kama unaniheshimu au hauniheshimu. Hauniheshimu. Vile unaongea. Na tuliona hata jana kuna mambo unaongea hata kwa siri. Wakati Miriam na Aroni walimkashifu Musa, wakaongea maovu, Musa hakuwa katika hiyo mkutano. Biblia inatuambia na Mungu akiwa mbinguni akasikia, na macho ikaweza nini? Ikaona. Mungu akawaita mkutano, akamwambia ile mlikuwa mnaongea kwa siri, rudieni hayo maneno hapa mbele ya Musa. Nimeita Musa ni waripoti kwa Musa. Yaani Mungu anaitana mkutano. Alipoti wale waliongea mabaya kwa siri kwa yule waliongea juu yake. Mimi naona huruma sana kwa sababu kama Mungu angewaita mkutano, kuna watu wengi wakisema Mungu nisamehe. Kwa maana niliongea kwa siri, sikujua itatokea, sikujua itatokea. Na wakati huo huo tukaona maisha ya Miriam karibu ikatike, maana alipigwa na ukoma mara moja, mwili yake ikaanza kuoza, nywele yake ilikuwa nyeusi mzuri sana, yote ikawa white, uso yake ikaanza kuwa na vidonda vidonda, akaanza kuona mwili yake viungo vinaanza kuanguka. Mungu akasikia maombi ya the authority ya yule ambaye alikuwa pasta wao Musa, akaomba Miriam akaponywa baada ya siku 7. Najaribu niseme nini? Tunaheshimu wanaotutumikia kwa kunena mazuri, kwa kunena mazuri. Bwana asifiwe. Hata ukienda kule nje usikie watu wa kijiji, watu wa mji wanaongea mabaya kuhusu mtumishi wa Bwana, unaweza waambia hayo siyajui, huyu ni pasta wangu, lakini hiyo ingine mnaongea ni katikati na Mungu wake. Mimi namheshimu Mungu aliyenipenda. Na ndio Biblia imeweka hata mkakata na ikasema kwamba hata accusation ya mtumishi wa Bwana, kama mtumishi wa Bwana amepatikana na makosa, ni lazima kuwe na ushuhuda wa watu wawili au watu watatu ndio huo ushuhuda uaminike, kwa sababu Mungu anawaheshimu sana watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Jambo la nne, la tano, pamoja na kutii wale wako katika mamlaka ni kuheshimiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa wenyewe. Tulisema kila mwanadamu tunasoma naye kanisani, kila ndugu, kila dada ameketi katika hii viti, kila mmoja na heshima zake, na heshima zake. Kwa maana Zaburi 8 Na mstari wa 4, Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na heshima kubwa, amemweka tu chini ya malaika, akampea ulimwengu mzima atawale. Kila mmoja unaona ameketi pale, hata awe mtoto wa Sunday school, awe msichana aliyokoka jana kanisani, hao ni wafalme, hao wameketi ni maprincess na wafalme. In fact, ninaweza kuwa right nikisema the Word of God Church International is a church of kings and queens. Hallelujah. Ninyi wote ni wafalme. Kuna utawala tumepewa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Na jambo la tano tukasema ni vizuri pia tujue kuna kiwango kingine ya kuheshimu, tujiheshimu sisi wenyewe. Ujue una heshima zako na udumishe heshima zako. Bwana asifiwe. Kwanza Biblia inakuita balozi wa Kristo. Salimia balozi aliye karibu, mwambie wewe ni balozi. Na balozi ni nani? Balozi ni mwakilishi wa ufalme. Wewe jiulize tu, balozi, si tumeona mabalozi wa Kenya, balozi wa Amerika vile wanakaa Kenya, balozi wa Germany, balozi wa Britain vile anajibeba hapa Kenya. Mabalozi wanakaanga namna gani? Mtu amepewa majukumu ya kusimamia nchi yake, anakaa namna gani? Na sasa wewe ni zaidi ya balozi wa nchi za hapa duniani, wewe ni balozi wa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, wa aliye juu zaidi, aliye juu sana. Unatakana ujibebe namna gani? Ukitoka kwa nyumba, toka kwa nyumba kama mfalme. Haleluya. Toka kwa nyumba kama balozi. Haleluya. Hata lugha ya balozi haikuwangi tu lugha ya kawaida, kuna protokoli za maongezi ya kibalozi. Amen. Wewe si raia, wewe ni raia wa mbinguni. Haleluya. Na sasa kuna wakati mwingine unaweza kuta Mkristo, mtu ameokoka, maongezi yake si kama ya balozi, ni kama raia wa kijiji. Nimekuja kuwainua katika jina la Yesu. Inua kiwango, ingia katika ulimwengu mpya, anza kutembea kama balozi wa Amen. Mienendo yetu vile tunatembea tembea kama balozi. Yaani inatakikana ukimwona balozi wa Amerika unaona umeona Amerika. Tumeona magazeti yetu ya National Standard. Balozi wa Amerika akiongea in Kenya, gazeti ya Nation na gazeti ya The Standard na gazeti ya The Taifa Leo haisemi ambassador wa Amerika alisema, inasema Amerika imesema. Nataka niwapeleke mahali kwamba ukiongea magazeti ya Kenya itasema mbingu ime. Iko kitabu cha Marko 6, naendelea kuonyesha hasara ile inaweza kuja kama hakuna heshima. Maandiko ya Marko mlango wa 6 hapo kuanzia mstari wa kwanza tutajifunza mambo kidogo. Mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: Yesu akatoka pale akaenda mji wake wa Nazareth, hometown. Na wakati wa Sabato akakuja akaanza kufundisha kwenye sinagogi, na wengi wakamsikiza na wakashangaa. Wakaulizana, huyu mtu alipata wapi hivi vitu? Wakauliza, ile hekima ako naye amepewa na nani? Hii mambo na miujiza tunasikia anafanya imetoka wapi? Mstari wa 3 wakaanza kumdunisha, wakasema, si huyu ni yule kijana wa seremala, the son of a carpenter. Si huyu ni kijana wa Mary? Kama ni kwetu Kikuyu, ungesikia wanamuita Mtoto wa Maria, kwa sababu ni mtoto tunamjua ni mtoto wa nani? Madharau, madharau. Walikuwa na prophet, walisikia anointing ile amepata, amebatizwa na John the Baptist, amefunga siku 40, uso yake imebadilika na utukufu amejidhihirisha kama mwana wa Mungu, bado wanamuita kijana wa seremala, kijana wa seremala. Wakashusha upako waliokuwa nayo, wakaanza kumuita mtoto wa Maria. Endelea, utaona hapo chini. Wakasema hapo tunajua ndugu zake ni ndugu ya James, Joseph na Judas na Simon. Hata dada zake tunawajua, si wako hapa nasi. Anajaribu kutuambia ni Mungu, tunajua hata pale amezaliwa. Si ni mtu tuliona akifungwa napi the other day, akibebwa na shuka the other day na mama yake. Wakamdunisha, maanake dunia ikitaka kukuleta chini, wanasema hivi kwa Kiingereza, we are putting him in his right place. Maana wanaona kama umeinuka, wanataka kukurudisha pale pale ulitoka. Ni kama saa hii huyu bishop wenu vile amemwagiliwa mafuta, arudi kwao manyumbani, waanze kumwita msanii wetu, na wanamuita kale kajina walikuwa wakimwita zamani. Ile vijana walikuwa wanamuita akiwa kijana kijana hivi, wanamuona vile alikuwa akitembea katika nyumba yao akiwa tu kijana, akiwa akienda shule, wanamuona na uniform ya shule, na alitoka kwa uniform amepandishwa bei na Mungu. Wakamdunisha Yesu sana, mpaka Yesu akasema maneno haya katika mstari wa 4. Angalia mstari wa 4. Hii ni maneno ya huzuni sana Yesu alisema. Akasema hivi, nabii anakaa bila heshima katika mji wake. Anapata heshima kila mahali isipokuwa mji wake. Si ni aibu sana? Aibu. Huyu Yesu akiingia Judea, miracles, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wafu wanafufuka. Akiingia mji wake, madharau, hakuna heshima ya prophet. Wamemzoea, hata wanajua vile walikuwa wanaona viti na tumeza na tuvitu kidogo tusturu, na Yesu alikuwa anatutoa kule kule juu nyuma, wanamdunisha. Yesu akasema nabii ana heshima kila mahali dunia mzima isipokuwa mji wake. Wacha tuone hasara ya kutoheshimu mafuta ambayo Mungu amekupea. Mstari akasema except his town, among his relatives and his hometown. Mstari wa 5, Biblia inasema nini? Tusome zote pamoja Biblia zetu, hata kama ni Kiswahili, Kiingereza, soma nao Biblia inasema kwako. Verse 5, let's go. He could not do any miracles there except lay hands on a few sick people and heal them. He was amazed at their lack of faith. Yaani kule tu Yesu alikuwa na uwezo wa kutenda mambo makubwa miji ingine yote isipokuwa mji wa Nazareth. Biblia inasema alifanya miujiza tu kidogo. Aliponya mtoto homa, mtu anaumwa na tumbo kidogo na kichwa na ambaye amepona, lakini miujiza ambayo inaweza tambulika haikufanyika katika mji wa Nazareth. Watu walikufa wakapelekwa mochari, wakazikwa Nazareth, hakuna alifufuka, kwa sababu walikuwa na nguvu ya kufufua, lakini ikazuiliwa na kukosa heshima. Unaona uzuri wa heshima? Lakini pia kuna watu waliheshimu Yesu, wakampea heshima zake na mambo ikafanyika. Na nitaonyesha mfano. Kwa mfano, ukiangalia katika kitabu cha Luka, sorry, Marko hiyo hiyo mlango wa 10 mstari wa 38, utaona nyumba moja. Nataka niwape mfano wa nyumba ambayo iliheshimu Yesu na akafanya mambo ambayo hata leo inaonekana. Ukiangalia mlango wa 10 wa Marko na mstari wa 38, Biblia inasema hivi, Marko 10:38. Is it Marko 10 au Luka? Twende Luka 10 mstari wa 38. Haya. Hii ni nyumba ya Mary na Martha. Nasema verse 38, as Jesus and his disciples were, karamu ikiandaliwa kwa heshima ya mtu mmoja, hiyo karamu inakaa namna gani? Meza zinatengenezwa, chakula haitapikwa ya kawaida, masahani, masufuria, vijiko vile mnawekeana wageni, kule unapita zile za dhahabu zinatolewa, nyumba inafagiwa, wageni wa heshima wanaitwa, na kuna meza na kiti ya mgeni wa heshima. Yesu akapewa karamu ya heshima. Bwana asifiwe. Nazareth hakuna heshima, Bethania heshima. Tunaona tofauti ya miji miwili. Nataka niwaambie ni vitu gani vilitoka Bethania kwa sababu ya heshima. Number one, Biblia inasema huyu Mary aliyekaa miguuni mwa Yesu alipokutana na Yesu alikuwa amevamiwa na mapepo saba. Unajua mapepo ikifanya nyumbani mwili yako, makao yako, mapepo inaweza kukutesa. Shetani anajua kuiba, kufagia, kuharibu na kuua. Mapepo saba ilikuwa tayari huyu mwanamke, lakini kwa makaribisho ya Yesu Mary akawa delivered. Haleluya. Mapepo saba ikatoka katika mwili wake, akawa free. Heshima inaweza leta freedom katika nyumba, inaweza leta uhuru katika nyumba. Leo kuna watu watafunguliwa tunapompatia Yesu heshima zake. Naomba watu wa Mungu tufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Number 2, ukisoma hapo, tunasoma hiyo chapter 12 ya Yohana, Mary akaongeza heshima katika hiyo karamu. Mary akaongeza nini? Heshima. Akatafuta ile mafuta, haleluya, ya manukato. Biblia inasema kwamba hiyo mafuta ingeuzwa ingekuwa mshahara wa yule analipwa zaidi hapa kanisa. Yule mtu anajua anapata mshahara mzuri, mshahara wa mwaka mzima, pesa hiyo ukusanye ununue mafuta moja. Ukiona mtu amenunua mafuta ya mshahara wa mwaka mzima, ni kuonyesha zile heshima amebebea Yesu. Kile tunaheshimu, ile kitu unaheshimu una invest. Unasikia? Kile kitu unaheshimu sana unawekeza ndani yake. Wandugu, tunajua tunapenda magari yetu, tunaheshimu magari yetu sana. Na unaweza ona ndugu amenunua nyama ya kwake nusu kilo, lakini gari imekula kilo 10 ya nyama, gari itengenezwe. Au kilo 20 ya nyama imeenda kwa gari. Na ununui gari unaiweka usiku ilale karibu na wakora. Hata watu ninaona kuna wazee hapa wamejenga mpaka kaboma ya gari na wameifungia sana, wamenunua hata vitu vingine ya kivuli, ukipaki gari yako vizuri unaifunika isichomwe na jua. Tunaangalia vitu vile tunadhamini sana. Yesu hiyo familia ya Lazaro iliwekeza mali yao ndani ya Yesu. Haleluya. Waliwekeza mali yao. Ukisoma Luka 8 mstari wa 3 na wa 4 utasoma kulikuwa na wamama walikuwa mapatna. Inua mkono sema haleluya. Kulikuwa na wamama mapatna wa Yesu. Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amen.
Biblia inasema Yesu alijaribu kusomea hiyo tusikie.
Luka 8 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wake thenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu.
Mariamu alikuwa pale, Ngapi? Haingehesabika. Wanatengenezea Yesu chakula. Mariamu, na inaonekana huyu mama Mary alikuwa tajiri. Mariamu anatumia mali yake akifuatana na Yesu. Yesu gari yake ikihitaji mafuta, Mariamu ako pale kuweka mafuta. Yesu akihitaji kulala, analipia mkahawa. Yesu na wanafunzi wake 12 wakihitaji chakula, ananunua chakula yote. Hawa wamama walikuwa mstari wa mbele kwa mapatna wa Yesu. Amen. Na basi tunaona hii familia ilipata miujiza ile haijaonekana. Mapepo 7 wakakombolewa. Muujiza wa pili ulifanyika katika hii nyumba. Mary alipomwagia Yesu hii mafuta, Biblia inasema kwamba Yesu akaweka huyu mama kumbukumbu la milele na milele. Akasema kutoka leo, kama ile kibao tuliweka hapa jana itakumbukwa miaka na miaka, naye Mary akawekewa kibao kikubwa kuliko hii kibao. Yesu akasema mahali popote injili itahubiriwa, kibao ya vile huyu mama amefanya itasomwa. Yaani unaona namna gani? Uweke kwa Biblia. Kila wanafunzi wa chuo wakisoma, wahubiri wakisoma, mtu anayejifundisha kusoma Biblia akisoma, anaona jina lako pale kwa sababu ya vile umeheshimu Yesu. Muujiza wa tatu, na huu ndio ulifanya mpaka Wafarisayo wachanganyikiwe, Wasadukayo waone kanisa yao imeisha na mafundisho yao imefika mwisho, ni vile alifufua Lazaro. Na tunajua muujiza wa kufufua Lazaro ulikuwa muujiza, kuna kufufuka kwa Israeli. Mbona si wote walifufuliwa? Kuna miujiza haitakuwa watu wote. Kuna grace, kuna neema haitaingia nyumba zote, itaingia tu zile nyumba zimejua umuhimu wa heshima. Bwana asifiwe. Sijui nifundishe namna gani, sijui niwaambie hizi siri namna gani. Bwana asifiwe. Kiangalia kitabu ya Wafalme, nataka nimalize na hiyo. Hatuna wakati askofu, tutakuja tuwe na revival ya siku mbili tatu ile tuongee mambo ya heshima. Bwana asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4, na nitaomba yule dada ananisomea vizuri aendelee tu kusoma.
Amen.
Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 hadi 10. Ni mistari mitatu tu kila mahali. Hebu tusomee hiyo.
Amen. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Hebu sikiza hapo. Mwanamke tajiri kule wapi? Shunemu. Akatambua huyu mtu anapita pita ni mtu aliye na mafuta, ni mtu aliye na upako. Akamfungulia nyumba kwa awe akipita kukula chakula. Endelea.
Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Yule mwanamke akamwambia mumewe,
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyo apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
hey, mimi nimetambua. Tulisema jana heshima inaanza kwa kutambua. Na kubarikiwa ni yule katika kanisa atapata ufunuo ya kwamba huyu mtu anakuhudumia ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Endelea.
Nakuomba nifanyie chumba kidogo ukutani,
Na kuomba nifanyie chumba kidogo ukutani,
na ndani yake tumwekee kitanda
ndani yake tuweke nini? Kitanda, na meza na kiti na kinara cha taa.
na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Itakuwa atuliapo ataingia humu, akisoma Biblia asomee kwao, akiomba aombee kwao. Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 10. Heshima. Shunemu, askofu, ilikuwa mji mkubwa sana, mji na matajiri, lakini ni mama mmoja Ubarikiwe. Anaambia mafuta bye bye. Anapita kwa duka yako na kuombea, anasema Mungu abariki duka. Umepita kubariki duka, barikiwa sana mtumishi. Bye. Hata soda hakuna. Askofu ananiambia nikae hapo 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 tu. Niumize kabisa hapo eh. Sawa sawa. Askofu anapita saluni, dada anasuka nywele, makastoma amejaa. Mtumishi, Bwana asifiwe. Barikiwa. Watu wanapiga kwa heri mafuta. Lakini huyu mama akaona na hii mafuta nikaribishe kwangu. Si kwamba huyu mama alitaka kuwa tajiri, maana tayari alikuwa tajiri. Si kwamba huyu mama alitaka kujengewa nyumba, maana tayari alikuwa na nyumba. Si wale wanaambiwa pokea pesa, hakupokea pesa, alikuwa na pesa. Ni mafuta tu aliheshimu. Ah, haleluya.
Amen.
Mimi naamini kuna kitu kitatokea hapa kutoka leo. Kuna watu wataanza kusimama na heshima ya mafuta Mungu amewapatia.
Amen.
Bwana asifiwe. Wacha tuone hapo kidogo mbele kulifanyika nini. Tusome mstari wa 14 na 10 mpaka 16.
Amen. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 14. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Hebu sikiza hapo. Elisha mafuta ikaanza kulilia baraka, ili hata kama ni tajiri, mafuta ina demand atendewe jambo. Ninaomba Mungu akufikisha mahali mbingu ianze kudemand, mbingu ianze kuitisha, mbingu ianze kulia, iseme hata kama hutaki kubarikiwa, kuna wengine watabarikiwa by force by fire, kwa sababu wamefika kiwango ambacho lazima wabarikiwe, wamefika kiwango ambapo lazima Bwana atende jambo katika maisha yao. Hey! Haleluya. Elisha akauliza, huyu afanyiwe nini? Hata kama ni tajiri, si lazima abarikiwe. Endelea tusikie.
Akamwambia,
Sorry, akasema hana mtoto. Endelea.
amen. 15. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni.
Akaitwa akasimama mlangoni. Endelea.
Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Kuna mambo mengine ya kucheka, kwa sababu huyu mama tayari ni mzee, ni mzee. Halo, miaka ya kuzaa imepita, magynecologist wamempea madawa ya kuleta uzazi, madawa ilifeli. Halo, huyu mama amepewa advice na watu wa Kiafrika, ukule mihogo, ukule watermelon za kutosha, utapata mimba. Mimba haikufika. Sasa huyu mama ni kama aliona watu wote wanamdanga, wanamfedhehesha, wana ujeuri. Mungu anaweza kurestore kile shetani aliiba, kile kilikuliwa na nundu, kile miaka uliopoteza katika ulimwengu, yote inaweza rejeshwa kupitia kwa neno linaitwa heshima. Haleluya. Glory to God. Na isitoshe, miujiza inaendelea katika maisha ya huyu mama aliyeheshimu mafuta. Twende mlango wa 8. Mlango wa 8 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Wafalme wa Pili mlango wa 8 mstari wa kwanza. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke
Alikuwa yule mwanamke
ambaye alimfufulia mwanawe,
ambaye alimfufulia mwanawe, akasema,
akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako,
ondoka uende wewe na jamaa yako,
ukae hali ya kigeni utakapoweza kukaa,
ukae mahali popote unaweza kukaa, utoroke sasa.
kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7.
Kwa sababu Mungu ameagiza kiangazi na njaa itakaa katika nchi miaka ngapi?
7.
7. Hebu fika pale. Mama alilisha mtumishi chakula. Tuko Ai, ai, ai. Nataka niwatabirie katika jina la Yesu. Wakati unakula, wakati kuna chakula, wakati umebarikiwa, unaposimama na mafuta, wakati wako wa upungufu, wakati wako wa kiangazi, utalishwa.
Amen.
Haleluya. Sasa tumeona miujiza ngapi mpaka pale? Muujiza wa mtoto. Muujiza wa pili ni gani? Mtoto kufufuliwa. Muujiza wa tatu kuokolewa na kiangazi. Tuone wa mwisho tuombe. Haya, wacha tu. Enda mstari wa 5 tuone muujiza wa mwisho.
Amen. Wafalme wa Pili mlango wa 8 mstari wa 5. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyefufuliwa mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua.
Endelea tu. Huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mtoto alizaliwa kimuujiza na huyu ndiye mtoto alifufuliwa.
Na mfalme
Endelea.
Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Mama kumbe alipoenda kutokea kiangazi, aliporudi kuna watu wanaokalia mili wahami ambao wanakalia mali ya watu wakitoroka. Sasa huyu mama alikuja na kilio, anataka kumwona mfalme amwambie, nilitokea njaa nikakuta kwangu watu wameanza kulima na kukaa, mfalme nisaidie nirudishiwe mali yangu. Mungu naye, haleluya, glory to God. Unajua kitu kinashangaza askofu, Elisha tayari amekufa, sawa, na mfalme anasema anatafuta mtu ambaye anaweza kumweleza miujiza ile Elisha alifanya wakati alikuwa hai. Wakati mfalme anaitisha, kuna letwa nani? Gehazi. Kuna watu wanasema Gehazi alikuwa mbaya, alikimbia mali ya yule mtu wa kutoka Suriata, yule mwanajeshi jemedari wa vita. Gehazi hakuachiwa mafuta, lakini Gehazi bado alikuwa na msaada. Na msaada mmoja ni huu. Wakati mfalme alitaka mtu apeana stori za miujiza ya Elisha, ni Gehazi aliitwa. Akaanza kupea mfalme stori, akamwambia huyu mtu alikuwa na mafuta. Jameni, kuna mama aliheshimu hii mafuta. Haleluya. Alikuwa witness. Niliona huyu mama akifunguliwa mimba akiwa mzee, akazaa mtoto wakati ule mfalme mtumishi wa Mungu alinena. Nilikuwa pale wakati mtoto alikufa na akafufuka. Oh, haleluya. Mfalme akaanza kuwa excited. Akaendelea na huyu mama, wakati kiangazi ilitokea huku kwetu, Elisha akamtuma huyu mama aende ng'ambo ile nyingine atorokee njaa. Huyu mama alibarikiwa kwa kukaribisha mafuta. Kabla hajamaliza story, mama naye analeta shida yake na anakuja na yule mtoto alifufuliwa. Gehazi anamwambia huyu mama anakupea habari zake, ndiye huyu mtoto, na ninakwambia wa muujiza aliyefanyika mimba kwa muujiza ndiye huyu. Mtoto aliyefufuka baada ya kufa ni huyu. Huyu ndiye alipiga chafya mara saba akafufuka ni huyu. Sasa mfalme anamwambia mama, mama, umekuja kupiga muhuri ushuhuda wa uaminifu wa Mungu. Haleluya. Sasa mama, niambie nini kimekuleta? Kamwambia mfalme, mama, nilipotoka kwa sababu ya kiangazi, nilikuta shamba yangu imechukuliwa na kuna watu wanalima kule. Mfalme akakasirika, akasema yule amekuwa akilima arudishe shamba, na kila chakula amelima kule arudishe.
Wanarudi tena kwa kesi, wanaambiwa imevutwa. Kuna watu walikuwa na madeni mpaka ya KRA, Kenya National Revenue, Kenya Revenue Authority. Nawaambia hata hiyo Mungu amefuta. Mwaka huu kumetangazwa amnesty, watu wengi wamekuja kwangu wananiambia vile utangaza madeni imeisha, hata yangu nimesamehewa. Anointing unayoheshimu haifanyi tu jambo moja, inafanya kila kitu. Kuna mama mmoja partner wetu katika financial, kila mwezi lazima aweke kwa simu pesa ya mafuta kiasi fulani. Infection kwa mafua, hana ugonjwa wa moyo hata kidogo. Na akaambiwa hiyo kwa ugonjwa kuna dawa special inaweza wekwa alale siku moja apone. Akawaambia nisiwekwe dawa, askofu wangu akuje kesho asubuhi aniombee kwanza. Nikaenda asubuhi kabla madaktari hawajamgusa, kamwombea. Baada ya siku moja mama alipona kabisa, hiyo ugonjwa ikapita yote, na sasa ako mzima, anaendelea. Ile mafuta unaheshimu imebeba kila aina ya muujiza. Bwana asifiwe. Naomba tusimame tuombe pamoja